Nadhani mmenielewa. Naombeni muondoke. Ondokeni!
Basi pumzika mpenzi wangu. Kaa chini. Kaa chini basi mpenzi wangu.
Ngoja. Hivi unadhani ni rahisi kama unavyofikiria?
Najua na nakuelewa. Kaa chini basi tuongee.
Yaani document za kampuni zinapotea, wewe unafanya kazi humu humu na hujui zimeenda wapi?
Relax basi, kaa chini kwanza. Shusha kwanza pumzi, punguza hasira, sawa? Mimi nitafuatilia kila kitu. Nitajua hizo document nani anahusika na hizo document na nitajua ziko wapi.
Nisikize hiyo. Shida sio kurelax. Shida ni document zimepotea poteaje humu ofisini kwangu.
Sawa, nakuelewa. Wewe unaniamini au niamini?
Okay, sawa, nimekuelewa.
Sawa, nitachunguza kwa mfanyakazi mmoja mmoja na hizo document zitapatikana. Sawa?
Hii kazi nimekuachia wewe, naomba ufuatilie.
Sawa basi, relax, usiwe na hasira.
Unajua leo bosi kakasirika? Na tangu nianze kufanya kazi katika hiyo ofisi sijawahi kumuona bosi amekasirika kama hivi. Na kingine ambacho najiuliza mimi, nani ambaye kaingia ofisini kwa bosi na kuchukua document?
Ni sawa. Lakini mi kuna kitu nahisi. Kuna siku nilikuwa napeleka faili kwa bosi. Madam Yu, mbona upo kwenye ofisi ya bosi? Na afu bosi hayupo.
Hayakuhusu. Fuata kilichokuleta. Kwanza bosi wako hayupo, unafanya nini hapa?
Aya. Kitendo cha kumkuta pale anapekua, moja kwa moja mimi nilihisi ni yeye ndo amechukua.
Sara. Sara. Hey! Mwana kulitafuta mwana kulipata. Sara, kwa akili zako timamu unaweza kufikiria kuwa madamu yu anaweza kuchukua vitu vya mpenzi wake au dokumenti za mpenzi wake aibe? We Sara wewe. Hey. Ah. Mama, usipojiangalia utatuponza. Na utatuponza wote, tutakosa kazi hapa. Na unajua kabisa hii ofisi ndio tunategemea sisi kula hapa. Mama, hapa. Na familia zetu tunaendesha na maisha yetu tunaendesha vizuri kwa ajili ya hiyo ofisi. Kwa nilikuwa nakuomba mama, ujiangalie. Na tusipofanya hivyo yanatutokea puani. Yaani hapa kikubwa na cha msingi tuchunguzane sisi kwa sisi, tujue document zimeenda wapi na kachukua nani. Sijui umenielewa? Aya mama, hapa tufai. Tuondoke.
Sasa sikiliza. Unajua Mr. Suku ameshaanza kustukia huu mchezo.
Sawa? Na hili swala kwa sababu tayari tumeshafanikisha hili la kwanza, hili lililobakia, hebu naomba ulimalizie. Si unanielewa?
Sawa, nimekuelewa. Lakini ile swala mimi nakuachia wewe.
Sasa unaniachaje mimi ikiaje? Wewe ndio upo karibu naye, ni rahisi sana kumaliza hili. Wewe si unaona mchezo wa kwanza ulivyofanya kirahisi? Malizia hili.
Basi sawa, nimekuelewa, wewe usijali kwa sababu yule mimi namuweza, alafu kwake sishindwi kitu. Na mimi nipo karibu naye, yaani nitahakikisha tunafanikiwa.
Hayo ndio maneno sasa. Ona. Mimi nimekumisi. Wewe unajua siku tatu kabisa hizo. Hujanipa chochote.
Tuongea.
Tuongea wapi na wewe? Tumalizie malizie tu.
Basi.
Dada, umesikia bosi alichokisema kuhusu dokumenti zake? Na kiukweli mimi sijui dokumenti zilipo na sijui hatima yake ni nini. Au dada wewe unajua zilipo?
Kiukweli mimi sijui jambo hilo, mi kwangu geni na sielewi.
Ongea shida yako na kusikiliza. Sala, naomba unisikilize. Hujaja hapa ili nikutazame kama TV. Kwa sababu ningekuwa nataka TV, ningeweka pale nikaendelea kuangalia. Sijui unanielewa? Sasa wewe umekuja muda wote hutaki kuongea. Umekaa tu hapo unageuka, unazunguka, mara unajikanakata vidole, una shida gani? Ningekuwa nataka TV si ningenunua nikaiweka hapa ofisini. Sikiliza, leo nina kazi nyingi za kufanya, alafu niko off mood kabisa. Kwa kama kuna vitu ambavyo unataka kuongea, ongea uondoke. Wewe una kichaa eh? Nakuuliza, una kichaa? Hivi unapata wapi ujasiri wa kushika hata mwili wangu? Unapata wapi huo ujasiri wa kugusa hata mkono wangu? Eh? Hivi mimi na wewe kuna agenda romantic yote inaendelea kati yangu mimi na wewe? Eh? Au kuna wakati unaamkaga tu dishi limeyumba kidogo unataka kuwagusagusa watu? Eh? Sikiliza. Hebu ongea shida yako uondoke. Sitaki unitoe kwenye mudi. Leo niko na mudi mbaya kabisa. Haya, ongea na kusikiliza.
Sawa bosi, naweza nikasema labda sisi wengine hatuna bahati ya kupendwa, pengine nyota zetu hazing'ai, hatuonekani. Ila anyway, kuna jambo moja tu ambalo limenileta hapa. Nimegundua kitu kuhusu dokumenti.
Umegundua nini kuhusu document?
Kuna siku nilikuwa nakuja hapa ofisini kukuletea faili la design. Baada ya kufika hapa, nilimkuta Madam Yu akiwa anapekua katika drawer yako ambao huwaga unahifadhi vitu vyako. Na alivyoonyesha alikuwa ni mtu mwenye hofu sana baada ya kuniona. Nilivyomuuliza alinikrashi, akaniambia nifuate mambo yangu na nisifuatilie mambo yasiyonihusu.
Unajua Sala, ngoja nikwambie kitu. Wewe ni mwanamke ambaye kwenye hii kampuni hauishiwi vituko kila kukicha. Hasa ni kwangu. Yaani leo ukija na hili, kesho unakuja na hili. Yaani imradi tu yani unitoe kwenye mood ambayo niko nayo.
Sasa umeanza kutengeneza kwamba unaanza kutengeneza chuki kati yangu mimi pamoja na you. Eh? Kwa sababu umeona tu penzi letu limeanza kuchangamka, penzi letu limekolea. Sasa unataka utubomolee, si ndio? Sasa una shida gani wewe? Yaani ngoja tu nikwambie kitu. Hizo juhudi ambazo unazifanya kwangu, kama ungekuwa unazifanya kwa mwanaume mwingine, huenda zingeshakuzalia matunda zaidi ya hayo ambayo unaonyesha kwangu. Sasa nishakwambia sijui nizungumze kitu gani, sijui niongelee nini mama. Unataka niongelee makalio? Eh? Ili unielewe labda. Kwa sababu nishakwambia kwamba sina feelings zozote na wewe, sina any, sijui nikuelekezeje mama. Yaani wala hakuna chochote ambacho unaweza kunishawishi hata ungefanya ushawishi gani kwako. Sio vitu vyangu, lakini hutaki kunielewa. Una shida gani? Nisikilize. Hebu naomba uondoke. Toka katika ofisi yangu. Toka!
Sawa bosi, naomba nisamehe kama nimekukwaza.
Na ngoja nikwambie, kama utaendelea na upuzi huu wa kunisumbua kila siku, basi kuna siku nitakufukuza kazi. Unajua mimi na wewe tunaheshimiana sana. Na wewe umekuwa ni mwanamke ambaye nakupenda mno. Kwa nikaona siwezi kukaa na hiki kitu katika moyo wangu aliyakuwa nina uwezo kukwambia. Kuna mtu kanipa habari kuhusu upotevu wa document na anakususpect wewe kama mtuhumiwa wa kwanza kwamba wewe ndio huenda ulizichukua. Ili kwako limekaaje kaaje?
Serious baby? Yaani unakaa na mtu anakuambia upuuzi na unapata muda wa kumsikiliza. Hivi baby, mimi naanzaje kuchukua dokumenti ofisini? Yaani wafanyakazi wote washindwe kuwa suspect, wanisuspect mimi, mpenzi wako, na anajua kabisa nakupenda. Mimi siwezi kufanya hivyo baby, na wala sijahusika katika hilo na sijui chochote kuhusu dokumenti. Na aliyekwambia ni nani? Nataka kumjua.
Aliyeniambia hivyo sio mwingine ni Sala. Sala ndo aliniambia kwamba kuna siku alikukuta ofisini kwangu ukiwa unatafuta kitu. Kuanzia hapo akaanza kukususpect kwamba huenda wewe ndo ulizichukua hizo dokumenti. Lakini sikutaka kumpa nafasi ya kumwamini sana. Kwa hiyo nilichokifanya, nilimsikiliza tu shida yake na nilimtimua kiukweli, kwa sababu sikutaka kuamini kabisa kwamba unaweza kufanya kitu kama hicho.
Sawa baby, mimi nimekuelewa na siwezi kufanya hivyo. Unajua nakupenda sana.
Na kuamini sana.
Joziwe, mimi nimekuita hapa kuna jambo moja nataka nikwambie. Na jambo lenyewe, hivi unajua Suku ni kama ameshtukia huu mchezo.
Umeshtukia?
Kwa sababu jana aliniita na akaniambia kila kitu kuhusu document. Ameniambia kwamba ameambiwa na mtu, niliingia ofisini kwake na nikachukua document. Na mtu mwenyewe ni mfanyakazi mwenzetu ambaye ni Sala.
Okay, sawa. Mimi nafikiri sasa cha kufanya hapa inabidi tutafute wanasheria ili swala walimalize kabisa yani. Sio unanielewa? Tukiendelea kuvutana vutana hivi tutaharibikiwa zaidi. Na kitu kingine, jitahidi sana kaa na Sala, mwambie aache kufuatilia mambo yetu. Yaani akome kabisa kufuatilia masuala yetu. Sijui kama unanielewa.
Mimi nimekuelewa na hilo jambo la mwanasheria inabidi lifanyike haraka sana. Na kuhusu hiyo Sala niachie mimi, nitamalizana naye.
Yes.
Sala, Mfanyakazi bora wa Kicheko Fashion. Hivi ulikuja kwenye kampuni kufanya kazi au kufuatilia maisha ya watu?
Sijakuelewa bado unamaanisha kitu gani?
Okay, ni hivi. Ni nini kilikutuma uende kwa bosi ukamwambia kuhusu document? Una ushahidi kuhusu mimi? Au ulimwambia ili iweje? Nijibu. Nisikilize kwa makini. Kama utaendelea na hako kamdomo mdomo kako hako, ujue kabisa kwenye hii kampuni hatutokuhitaji. Kazi utakuwa huna. Sawa? Hata kilichokuleta, mambo ya watu acha kuyafuatilia. Na tena pita kote kwenye njia zangu usipite. Nakupa onyo la mwisho. Sijui unanielewa?
Shoga yangu, si nilikwambia achana na hayo mambo? Ona sasa anapokupeleka. Ndugu yangu, usipojiangalia yatakutokea puani. Na hiyo ofisi utaiona chungu mama. Mwendo wa umu tu.
Ah, Sala. Yaani mimi nashangaa sana yani. Hii promise wewe ndio umeipanga. Lakini wewe cha ajabu wewe ndio umekuwa wa mwisho kufika. Hivi unajua mimi nimekaa hapa sana ujue. Eh? Unajua kabisa mimi ni mtu ambaye napenda kwenda na muda. Lakini umejichelewesha chelewesha, aliyakuwa wewe ndio promise umeitaka. Sasa kulikuwa na maana gani ya kuniita nifike hapa mapema? Okay, hebu ongea shida yako mimi niondoke.
Samahani bosi, najua nimechelewa kidogo, ila najua siku zote huwa nikiongea kitu huwaga uniamini kabisa, ila leo kuna kitu nataka nikuonyeshe, pengine unaweza ukaniamini, japo sio kwa asilimia zote, ila pengine ukijionea kwa macho yako unaweza ukaniamini.
Ah, unajua Sala, laiti kama ningekuwa najua unakuja kuongea upuuzi kama huu au unaniita kuja kuongea utumbo kama huu, nisingeweza kuja kwa hiki kikao chako. Kwa sababu nakuheshimu, ndio maana nimekuja hapa. Najua kabisa madudu ambao waga unaniambia. Lakini leo nikasema anyway, ngoja nimsikilize anaongea kitu gani. Lakini leo tena unakuja kuniambia maswala hayo hayo. Kwa sababu unachoona kabisa hichi unachokwenda kukizungumza ni vile vile ambavyo waga unaniambia huko.
Sawa, najua huwezi kuniamini, ila pengine nikikuonyesha hiki sijajua utaniamini kwa ipi, kwa sababu wahenga walishasema mwenye macho haambiwi tazama. Shika ujionee.